Asante. Thank you.
Thank you very much, His Excellency.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Alfred Mutua, waziri wetu wa maneno ya labor.
Haya, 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 haya. Mweni museo babinda onde andu makwa mwaseo mwaseo ingi na ingi na ingi na ingi na ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembelea Ukambani. Nataka kuambia asante mbili. Asante ya kwanza ni kwamba asante kwa kuniteua kuwa waziri wako katika serikali yako. Nasema asante sana. Asante sana pia kwa kuteua viongozi tofauti na vijana tofauti. Huyu kijana Ndambuki Simu hapa, chairman wa housing, ametoka hapa. Chipukizi kijana ambaye hapa ametoka hapa. Hata David Nzioka anafanya kazi na wewe ametoka hapa. Kwa hivyo umetuandikia watu wanaofanya kazi pamoja na wewe, nimesema asante. Jambo la pili ni kusema asante kwa kuzunguka Ukambani. Tulikuwa kule Makueni tukiwa na Governor Mutula, tukazunguka huko, kaangalia maendeleo, akakuja kila sehemu. Tukazunguka kule na Malombe jana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Kitui akaangalia. Hapa nafikiri Wavinya bado yuko njiani sababu sijamuona, lakini pengine unajua kuna watu wengine wanaogopa maendeleo. Mheshimiwa Rais, nitaongea kwa ufupi. Anuma kwa mwaseo. Mwaseo. Niwisi kuna watu wametudanganya kwa muda mrefu sisi kwa kutuuzia siasa ya umaskini. Ile mimi naita political poverty strategy, PPS, ya kutuambia tukae ngumu bila kitu ati tutakula baadaye, kwa sababu inataka kuwainua hao wakwe ni hao tu. Hiyo kwa Kikamba inaitwa vomwe na vayetwa njangendu. Hiyo ni ile siasa ya ufala kabisa, kwa sababu haimsaidii mwananchi hata kidogo. Na sisi tunataka kuambia kwamba their time has gone. This is a time for liberation for the Ukambani people. This is a time to them to realize that we cannot be lied to forever. As William Ruto, president, used to say, you can lie to some people sometime, but you cannot lie to all the people all the time. Because freedom is coming to Ukambani. Because Ukambani wants development. And that is what the president is doing here today. Kwa hivyo ni kule mbaya Mukamba tiketi kile kukengwa. Andu moke bama tutesi ndu stable. Kaminda asembie na kile wiki tata. Koti keti kile kulecha kila tinacho atitetele kingi. Ni wangu atia? Ni wangu atia? Nendo muyawe. Pandu babe ndabololoe. Ambiwe hapa lazima bololoe. Tiwa andu makwa. Nataka kuambia hivi watu wangu. Nye sikwitia. Kindu imwitilie. Yani ndi batawa. Nye ndi batawa. Ateo e. Mundu ula wizi kwitia nesa ni mwana unye bawi wa President Ruto. Nezi kwitia na maendeleo. Ndeko kabana munuka muthei. Oka na malelo. Oka na nyumba. Oka na masibitali. Eoka na soko. Eoka na kiwu. Eoka na mbesa. No ngwatia. Undezi kwitia. Na mundu etia nesa ndenengawa. Ndanengawa nesa etia. Kunienda kwa siandu makwa hii. Pololoe kana mekololoe. Pololoe na William Ruto. Pololoe na kiwu. Pololoe na maendeleo. Pololoe. Aleme kwenye pololoe kwa mbunia koko. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na my friend hapa Mheshimiwa Kawaya, dakika moja atusalimie.
Haya, harambee, harambee! Ni fire si fire, ni fire si fire, ni moto si moto.
Ni moto si moto? Mmeona rais wetu, mmeona deputy wetu, mtoto wetu wa kijiji. Asanteni sana. Your Excellency, hii barabara ya Kangundo kwenda Mwala, it is a very very emotional road, kwa sababu sisi tumekuwa na marais wengi. Rais mmoja, wa pili, wa tatu, wote wakatuignore. Ikawa wakati fulani, Your Excellency, kuna jamaa wakati Wakamba walikuwa katika serikali na wakati Wakamba walikuwa hawajadanganywa kuingia katika opposition, ndio tulipata ile barabara kufika pale, na yule ambaye aliweka pale akasema wanaume wamekwishia hapo, lakini nataka niwatangazie kuna wanaume wengine ambao wamezaliwa ambao wanajali watu, wanaitwa William Samoei Ruto ambaye anashikiliana na Fabian wetu. Baada ya hiyo, Your Excellency, kwa sababu tumesukumana sana na hii barabara ambayo inaserve watu wa Kangundo na pia inaserve watu wa Mwala equally. Na basi Your Excellency, wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema basi sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu. Jamaa wakati tulimuuliza barabara akasema bomwe wetwe. Wakati tulimuuliza atusaidie kwa sababu ni jamaa ya kwetu, mambo ya barabara, na alikuwa na position kubwa, akasema Njangendu ndu yala wayeleleka. Tukamuuliza Njangendu hiyo ni kilomita ngapi? Hatukusaidika. Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako, na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na Mheshimiwa Fabian, tukamuuliza mambo ya hii barabara, Elisa tusaidie hata kuzungumza na wewe. Unajua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares, shares yenu ni kidogo. Akaniambia ati sasa what I have is individual shares, we do not have collective community shares. But nataka nikushukuru sana Your Excellency. This road means a lot to all of us and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Na mimi nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Sisi ni kupangana. Tunapangwa, tunapangana. Sio ndio maana ya urafiki wa ukweli? Mnapangwa, mnapangana. Sisi tumepangwa na barabara, na huyu tutampanga kivipi? Tutampanga kivipi? Harambee! Nataka kuona two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Haya, wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Ecomas Mwengi Mutuse.
Aya, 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 Kangundo oye! Bwana asifiwe Kangundo. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nataka niongee mambo mawili. Mheshimiwa Rais, kila wakati tukisherehekea katika nchi ya Kenya, tunasemanga kuhusu Founding Fathers of the Republic of Kenya. Wale Kapenguria 6 ambao ndio walienda kupigania ukombozi wa nchi ya Kenya. Na hapa Kangundo, mmoja wa wale sita ambao walipigania ukombozi wa Kenya, Mzee Paul Ngei, alizaliwa na amezikwa hapa Kangundo. Kwa hivyo hao watu wa Kangundo ni watu mashujaa, hao watu wa Kangundo ni watu focused, hao watu wa Kangundo ni watu ambao walikomboa Kenya. Hebu jipigieni makofi watu wa Kangundo. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaposimama hapa hivi leo, maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate maendeleo. Maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate barabara kama hii ya lami tunaiweka hapa leo. Ilikuwa ni watu wetu kahawa yao iwatokee pesa ndio tuondoe umaskini. Ilikuwa ni watu wetu wapate stima. Ilikuwa ni vijana wapate kazi. Lakini zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, hiyo haijafanyika. Wewe ndio umeleta uhuru wa pili kwa watu wa hapa Kangundo, kuwaletea barabara zao. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais jameni. Rais ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili? Ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili? Wale wanasema Rais William Ruto ameleta uhuru wa pili hapa Kangundo, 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 Kangundo. Ya pili ndio nimalizie. Wazungu wanasema it is only a fool who does the same thing the same way always and expects different results.
Watu wangu wa Machakos, mimi nimefanya kazi na nyinyi, tunajuana kwa majina. Mnajua mwaka wa 2007 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2013 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2017 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2022 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Hiyo miaka yote tunaanguka. Sisi sio wajinga. Wakati wa kubadilika ni sasa. Alo! Na ukiona mtu ni mwerevu kwa darasa na kushinda, unamfuata, anakuonyesha jinsi mtihani inapitwa. Yule ambaye amekuwa akipita mtihani anaitwa William Samoei. Anaitwa William Samoei. Nataka niwaombe kwa heshima nikimalizia, tukiwa hapa Kangundo, nchi ya Mheshimiwa Paul Ngei, we make the Ukambani Declaration kwamba wakati wa kujikomboa umefika, tuende na William Samoei Ruto. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mwisho ndimi na Mheshimiwa Rais, nikubalie niongee na watu dakika moja kwa lugha yetu ya nyumbani. Andu maitu makangundo measio. Inyu andu makangundo ni muona maendeleo na mukolwa. Inyu andu makangundo ni muona musumbe mundu musio na mukolwa. Cho mwene mutumionda sindika. Cho mwene mutumionda sindika. Nimukwenda kwananga kula zenu. Nimukwenda kwananga kula zenu. Nimukunia William Ruto na muyunga mana Fabian Chule. Nimukulia ati ya mwiso. Andu makangundo ambai yola windini nola winzai ula wiwa moyono endo mukulia ati andu makangundo yola windini nola winzai mwazia nola windini yani maanisha ndini wa serikali ya William Ruto ndio maanisha ndini wa sindu icio ngimwesiria. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Kangundo, tutarudi tena.
Haya, niko na muungwana anaitwa Joshua Mwalyo, mbunge wetu wa Masinga, wasalimie dakika moja.
Haya haya, Kangundo oye! Unajua Mheshimiwa Rais, hapa ndio watu walifunguka macho zamani. Hawa sisi tukiwa huko kwetu Masinga tunasema wanaume walianza wapi? Kangundo. Na kama hawa watu wamekubali 2 terms, then Machakos yote imekubali 2 terms. Hebu nione kama mmekubali. Pointi ya pili, nyinyi mmeshaona rais anapenda watu kama William Samoei Ruto, ambaye anapenda kuinua yule mtu wa chini akuje juu, maisha yake iwe sawa. Ametupatia pesa, tumeinua bodaboda. Ametupatia pesa, tumeinua wamama. Ametupatia pesa, barabara ni hizi. Tunajengea watoto wetu mahali ya kulala vizuri. Market ndio hizo, ndio mwache kuuza kwa mchanga. Kwa hivyo sasa tutatoka kwake tuende wapi? Hebu nione kama hatutoki kwake, tunakaa kwake kabisa. Kangundo nione, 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 nione.
Asante. Thank you.
Basi Mungu abariki, wacha tukimbie mahali ingine. Asante sana.
Haya, niko hapa na mbunge wa kutoka kule hapa Kitui anaitwa CNN. Mbunge wa Kitui Mwingi West.
Harambee! Mbaitu mwaseo, nimwonie mheshimiwa, nimwonie Ruto, nimwonie Kindiki, nimwonie Bebiani, mbonina moko na zililo kundo kwose.
Sasa rais, niruhusu mimi niseme initoke. Nilishanguliwa na chama cha Wiper huko Mwingi West, tukashinda na kura mingi, na nimekaa huko nikapata mazee vomitwe na vaketwa nimukwitikila vololwe na president mbonina moko na zililo la mwazityo. Jambo la pili, rais, umekuja hapa Ukambani, umetatua shida ambazo tumekuwa nazo since independence. Tukiangalia mambo ya barabara umetenda, mambo ya stima unaendelea, mambo ya maji unaendelea. Sasa jameni, mnafuata watu ambao hawana ajenda kwa nini? Nimeangalia huko hawana ajenda.
Nimeangalia huko hata hawana kitu ya kusema. Mambo ni matatu tu, Kasongo one term, na mimi nikasema mimi siwezi fuata watu ambao hawana akili ama namna gani? Hara.